Na tukaweza kutoka salama. Sasa taifa letu linapita kwenye mtihani mwingine, tukiwa na changamoto kubwa ya hofu miongoni mwa wananchi ambayo hatuwezi kuipuuza, ni lazima tuizungumzie. Na katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ukurasa wa 156, ilani ya chama chetu cha Mapinduzi kipengele cha 105K inasema moja ya mambo tutakayoyafanya ni kuliwezesha jeshi la polisi kuendelea na jukumu la kudhibiti hali ya uhalifu nchini, kudumisha hali ya ulinzi na usalama wa raia na mali zao, kudhibiti ajali za barabarani na kuongeza kasi na ufanisi wa upelelezi wa kesi za makosa ya jinai na mengineyo. Kwa vyovyote vile, swala la amani, utulivu, usalama wa raia na mali zao ni moja ya ahadi muhimu ya Chama cha Mapinduzi kwa raia na ambayo utekelezaji wake unasimamiwa na jeshi la polisi. Mtu yoyote anayehatarisha usalama wa raia, mtu yoyote anayeshiriki katika kuteka raia, mtu yoyote anayeshiriki katika mauaji ya raia ama kikundi chochote kinachofanya raia waishi kwa hofu, ni wazi kinajua kwamba kinafanya hivyo ili kuharibu taswira ya CCM mbele ya umma. Na ndio maana kwa namna yoyote ile, kama ni mtu au ni genge la watu linajihusisha na utekaji nyara watu, linajihusisha na mauaji ya watu, haliwezi kuwa na nia njema na Chama cha Mapinduzi. Ni mwenda wazimu peke yake anaweza kutamka kwamba CCM inaweza ikafanya jambo la kujiumiza yenyewe, kwa sababu CCM si chama cha watu wajinga. CCM ni watu wanaojua kila unachokifanya kina matokeo gani. Na jambo la utekaji, jambo la mauaji, madhara yake kwa umma ni umma kukukataa. Ni chama cha siasa kisichojitambua ambacho kinaweza kusimamia, kuratibu au kufanya matendo yanayofanya kikosane na wananchi wake. Na ndio maana tunapita kila siku kuelezea utekelezaji wa ilani. Tunapita kila siku kuelezea maeneo ambayo yanahitaji kuboreshwa zaidi. Tunapita kila siku kusisitiza kukamilika kwa utekelezaji wa ilani ambao sasa kwa nchi nzima unakaribia 98%. Lakini nia kubwa kuliko zote ni kufanya wananchi waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi. Tunasema bila mashaka kwamba watu wenye nia mbaya ndio wenye kuendesha magenge ya uhalifu katika nchi yetu kwa nia ya kukosesha chama chetu, kukikosanisha chama chetu na wananchi, lakini vile vile kwa nia ya kufarakanisha taifa. Ni watu hawa ambao wanasababisha watu wenye busara sana waongee maneno yasiyotarajiwa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hatuwezi kuchukua watu hawa kama watu wanaosaidia nchi yetu au wenye nia ya kusaidia Chama cha Mapinduzi. Tumewasikia viongozi wakuu wa vyama vya upinzani. Tumemsikia mwenyekiti wa chama cha Chadema Freeman Mbowe akitoa ultimatum, muda wa mwisho wa serikali kuwataja waliofanya matendo hayo maovu, na akisema kwamba ikifika tarehe 23 hawajatajwa wao watachukua hatua. Tumesikia viongozi wenzake wakisema maneno kama haya. Kwa mtu kama Mbowe ambaye mimi nakiri kwamba ni rafiki yangu mwenye hekima kubwa, akiwa amefikishwa hapo na genge la watekaji, kwamba kafikishwa naye kaamini kwamba unaweza kutoa ultimatum kwa rais. Wewe kiongozi wa chama cha upinzani unaweza kumpa rais ultimatum. Yani ndio alipofikishwa Mbowe. Ukishafikishwa hapo ujue genge la watekaji limefanikiwa sana. Na kwa kweli ni wajibu wetu sisi na vyama vya upinzani kuhakikisha kwamba tunashirikiana kuhakikisha genge la watekaji halifanikiwi katika mkakati wa kutufarakanisha. Kosa kubwa tutakalofanya kuliko yote ni kuwapa ushindi genge la watekaji.
Mnakumbuka majuzi hapa Rais wa Marekani mstaafu Donald Trump, ambaye sasa ni mgombea urais, kulifanyika jaribio la kutaka kumuua na alipigwa risasi iliyomjeruhi, na wengi wenu mmeiona kwenye television. Kilichojitokeza kwa vyama vikuu vya upinzani vinavyojitambua, chama chake cha Republican kililaani vikali na kikataka hatua zichukuliwe. Chama cha Democrat kililaani vikali na kikataka hatua zichukuliwe. Hatujasikia Democrat wanawalaumu Republican, wala hatujasikia Republican wanawalaumu Democrat, kwa sababu wamejua lengo la anayefanya madhara yale ni kuwafarakanisha kama taifa. Wamekataa kufarakanishwa. Ndio maana sisi tunawataka vyama vya upinzani vikatae kufarakanishwa. Ndio maana sisi kama chama tumefanya kila njia kukataa kujiingiza kwenye mijadala ambayo haina tija. Zimetoka kauli za vijana wa Chadema wanaitwa Bavicha, nadhani mmewasikia juzi jana, na slogan mpya, kauli mbiu yao mpya inasema Samia must go. Na wakishasema hivyo wanashangilia sana. Unajua kuna vitu ukisema unavyojua kabisa haviwezekani, unatakiwa useme tu Samia must go. Yuko pale kwa mujibu wa katiba na atamaliza muda wake kwa mujibu wa katiba. Moja ya sifa za kijana anayeandaliwa vizuri, anatakiwa kuanza kufundishwa kuheshimu katiba. Tunaweka uchaguzi miaka mitano mitano ili wale watakao kuwa hawariziki ndani ya miaka mitano wapate nafasi nyingine ya kuja kuchagua. Sio katikati ya msimu uchaguzi haujafika mnaanza fulani must go, fulani must go. Na wanaojua demokrasia, ndio maana Mbowe ni mwenyekiti wa Chadema mpaka leo. Kila zilipoanza kelele ndani ya Chadema Mbowe must go, zimeshindikana kwa sababu ni kinyume cha katiba yao. Wanaolinda katiba ya Chadema wamemlinda Mbowe kwa nguvu zake zote. Na nyinyi mnajua imetokea zaidi ya mara tatu, Mbowe must go ameenda wapi? Hajaenda popote, yupo na Samia atakuwepo na Mbowe atakuwepo. Lakini tunapokea taarifa nyingi. Mimi nilikuwa nasoma mitandao juzi na jana. Nimesoma maneno mazito mazito. Kuna taarifa moja kama tatu nimezisoma tofauti, zinasema ndani ya Chadema kuna mgogoro mkubwa. Kwa hiyo Mbowe naye ni mtuhumiwa wa mauaji haya. Mimi nilikuwa na Mbowe kwenye sherehe moja ya kumwaga mhariri wa Mwananchi. Nimekaa naye meza moja wakati tunaongea habari ya ndugu Kibao kutekwa. Na mimi walimu wangu wa psychology Mama Kinemo na Mama Gereja walinifundisha vizuri. Wakati Mbowe akiniambia kuhusu kutekwa kwa Kibao, nilikuwa namwangalia machoni kujua huyu anasema uongo, hii anachokisema anakimaanisha. Nikagundua anamaanisha, unamuona unajua anamaanisha. Kwa mtu mimi akiniambia Mbowe anahusika na utekaji, nitamwambia sio kweli, kwa sababu nimemuona akiongea na dhamira yangu imenihakikishia sioni sura ya mtekaji hapa. Mwingine nimemsikia anaitwa mwanaharakati huru sijui. Anasema mtu wa kwanza anayetakiwa kuhojiwa ni Mnyika, kwa sababu ndio alikuwa wa kwanza kutoa taarifa. Sasa watu wasitoe taarifa kama watu wametekwa. Mnyika yule hata akiona panya anakimbia. Kweli Mnyika anaweza akapanga mauaji? Maana kuna mtu mwingine ukitaka kumsingizia, tafuta kitu cha kumsingizia. Lakini Mnyika maskini Mnyika, nyie mtazameni kwanza. Mnyika kweli unaweza kumsingizia Mnyika jambo kubwa kama hilo? Kama mimi hamniamini, nyie siku mkutano wa Chadema wekeni panya apite karibu na Mnyika. Halafu leo umsingizie Mnyika naye anashiriki katika mauaji. Lakini kuna jitihada pia kubwa tu ambayo inafanywa ya kujaribu kufarakanisha jeshi la polisi na raia. Na hili mimi nataka niwaambie, katika mambo mabaya kabisa ambayo unaweza kufanya ni hili. Baadhi yenu tumezunguka nao ziara mikoani huko. Mnaona ambavyo kule mikoani wananchi wanajenga vituo vya polisi wao wenyewe, Alafu wanaomba, sisi tunapita ziara wanatuomba, tunaomba mtusaidie tuletewe polisi. Tumejenga kituo tumekamilisha, tunaomba tuletewe polisi. Sehemu nyingine wamebakiza labda umaliziaji, kitu kidogo kile kinatakiwa kifanyike, labda milioni 2-3. Wanaomba imaliziwe polisi waje. Ina maana kwa wananchi wa kawaida polisi wanafanya kazi yao vizuri. Sasa haiwezekani kukitokea polisi wawili watatu wenye matatizo, nyinyi mnataka wananchi wawakasirikie polisi nchi nzima. Zada, hii haikubaliki. Hili ni jambo la hovyo kuliko yote ninayoyafahamu. Na nataka niwaambieni, katika watu wanatoa maisha yao kwa ajili ya wenzao, basi ni hao mapolisi, manesi, ndio mnajua, madaktari. Kati ya mwaka 2017 mpaka 2023 polisi ambao wameuawa katika mapambano na majambazi ni 42. Polisi waliouawa wakiwa kazini ni 42 kwa miaka hii mitano. Polisi waliojeruhiwa kwa miaka hii mitano ni 141. Tafakari kwa dakika moja tu. Hivi polisi wote wakisema wamechukua likizo kwa saa 24, nini kitatokea katika nchi? Hapa tu Dar es Salaam iliwahi kujaribiwa kama miaka 20 iliyopita. Sema traffic, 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 traffic. Alikuwepo RPC mmoja mwehu akawaondoa barabarani kwa siku moja tu. Hizo foleni zake zilizotokea mjini hapa. Simu zote traffic wako wapi, traffic wako. Nyie si mlisema traffic hawafai. RPC akaambiwa twende hivyo. Wananchi wakikasirika, wao usikasirike, rudisha traffic yao. Kiongozi bora react kwa sababu ya reaction za wananchi wake. Kiongozi bora anapima, anaona jambo gani ni mwafaka kufanya wakati gani. Lakini hata kwenye eneo la utekaji tu, katika hii miaka mitano ninayoitaja, watu waliopotea ni 151 na kuripotiwa polisi 151 katika miaka hii mitano. Lakini waliopatikana ni 141 kwa jitihada za polisi hao hao wanaolaumiwa. Kwa kweli kama kuna jambo ambalo halitasaidia taifa letu ni watu kujielekeza katika kufarakanisha polisi na umma. Mwisho wa saa maumivu ni ya taifa, sio ya polisi, sio ya IGP, sio ya mkuu wa nini. Yani hayo unataka kuliumiza taifa bila sababu yoyote ya msingi. Kwa hiyo nadhani tunao wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba tunaacha kunyoosheana vidole, tunahakikisha kwamba uchunguzi wa kweli na wa kina unafanyika. Chama chetu kinaunga mkono kauli ya rais wetu ya kutaka uchunguzi wa haraka sana ufanyike, watuhumiwa wapatikane na hatua zichukuliwe. Rais ametoa kauli ile kwa ukali kabisa, ameeleza wazi ambavyo amekerwa na jambo lililotokea. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi nataka niwahakikishieni wahariri na waandishi, na nipitie kwenu kuwahakikishia Watanzania kwamba Chama cha Mapinduzi kimekasirishwa sana na jambo hili. Mimi binafsi niwaambieni tu, nilipopata taarifa ya ule msiba, Mbowe kanipigia simu kama mara 5. Yaani najua atakachoniambia ni hii habari ya msiba imekuwaje. Na najua kama chama tawala nina wajibu anapoongea hivyo. Ujasiri wa kupokea ile simu niliukosa. Na baadaye nikamwandikia message nikamwambia bwana nakuomba radhi. Jambo lile linivuruga sana kiasi kwamba nilishindwa kupokea simu yako. Kwa hiyo nawaambia chama chetu kimekasirishwa, na kwa kweli tunataka serikali iharakishe uchunguzi huu na matukio ya namna hii kwa kweli yakomeshwe. Lakini pia tunasisitiza kwa wananchi wa Tanzania kutoa muda wa kufanya uchunguzi.
Tuhakikishe kwamba maamuzi tunayoyafanya yanatenda haki. Juzi mmeona tukio la Geita pale. Watu wameona watu wanaume wawili wanapita na watoto wadogo, mmoja na mwaka mmoja na nusu, mwingine mitatu, karibu na mnada. Wameambiana tu hawa ndio wameiba watoto. Wale wezi wa watoto wameanza kuwakimbiza mpaka kituo cha polisi. Wale wameingia ndani, watu wameanza kushambulia kituo cha polisi, na imebidi polisi watumie silaha kupambana na wananchi, kuwazuia wasiwachukue wale watu. Na wale watu wanaamini kwa dhati kabisa kwamba hawa ni wezi wa watoto. Nini kimekuja kubainika? Wale watoto walikuwa kwa bibi yao. Katika wale wanaume wawili, mmoja alikuwa baba mzazi wa wale watoto, mwingine shemeji yake. Wametoka kuwachukua kwa bibi yao na warudisha nyumbani. Ina maana polisi wangewaachia wangeuawa. Tungekuja kujua ukweli wakati jamaa wamekufa. Ina faida gani? Mama, mimi naonaga hata nyie mkitazama kwenye kesi za Marekani huko wapi, kuna kesi zingine mtu alihukumiwa kunyongwa mwaka 70 na akanyongwa, eti baada ya miaka 40 ndio wanagundua kwamba aliyenyongwa hakuwa muhusika. Sasa ule upuuzi. Ndio maana ni haki, ndio maana wanasema kuna haki ya kusikilizwa na haki ya uchunguzi wa kina, ili usije ukamuonea mtu asiyehusika. Kuja kumuomba radhi mtu ambaye umeisha mnyonga, eti mnaenda kwenye kaburi lake kuweka maua, ujinga huo. Lazima kama taifa tufanye kila njia kuhakikisha kwamba raia wetu wote wanatendewa haki. Lakini vile vile kama taifa tuhakikishe kwamba mtu yoyote anayetuhumiwa kwa kosa asionekane mkosaji mpaka uthibitisho umetolewa. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi tutataka kila inavyowezekana demokrasia katika nchi yetu iendelee kushamiri, mahusiano ya vyama na vyama yaendelee kuimarika, na tuijenge nchi yetu. Mimi naamini kwa dhati bila shaka kwamba hii nchi ni yetu wote. Nchi hii ni ya Watanzania wote, na tunao wajibu wa kipekee wa kuijenga nchi yetu kwa kujua kwamba sisi tumerithishwa taifa zuri na waasisi wa nchi yetu, na tunao wajibu wa kipekee wa kuhakikisha kwamba watoto wetu na wajukuu zetu wanakuja kupata taifa zuri na madhubuti. Jitihada zozote za kuzorotesha utulivu na umoja wa nchi yetu lazima zipigwe vita. Narudia kuwaomba viongozi wa vyama vya siasa vingine kwamba sisi Chama cha Mapinduzi tunaendelea kuamini katika mazungumzo, tunaendelea kuamini katika ushirikiano, tunaendelea kuamini kwamba wao na sisi tuna wajibu wa kujenga taifa lenye umoja na mshikamano, tuna wajibu wa kujenga taifa tulivu. Kwa hiyo tuko tayari kushirikiana nao katika kuijenga na kuiendeleza nchi yetu. Hatuna nchi nyingine. Tunayo nchi moja inaitwa Tanzania, tuijenge kwa nguvu zetu zote. Na ni bahati njema sana kwa taifa letu kwamba tuna rais ambaye kwa vitendo amejidhihirisha kutaka mahusiano ya Watanzania, kutaka maridhiano, kutaka umoja na kutaka kujenga taifa kwa pamoja. Tuitumie fursa hii vizuri kuhakikisha kwamba nchi yetu inajengwa, inakuwa nchi ya wote na kila mtu anajihisi salama katika nchi yake. Ni jambo la hovyo sana tukifika mahala wananchi wanakuwa na hofu na mashaka kuhusu usalama wao. Tushirikiane wote na tuwakumbushe raia wetu kwamba kila Mtanzania ana wajibu wa usalama wa Mtanzania mwenzake na kila Mtanzania ana wajibu na usalama wa rafiki yake, jirani yake na hata mtu asiyemjua. Tujue wote sisi Watanzania ni ndugu na tuna sababu ya kuendelea kushirikiana katika kujenga nchi yetu. Nawashukuruni sana.
Asante mtendaji mkuu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi kwa taarifa yako. Ndugu zangu wanahabari, kama nilivyosema, hapana shaka Comrade ataruhusu maswali machache kwa watu ambao wanahitaji ufafanuzi. Sasa hivi ni saa 5 na nadhani na dakika 31. Kwa hivyo tujitahidi ili tuweze kwenda kuswali kwa wale waumini wa dini ya Kiislamu. Kwa sababu mwenyekiti yupo, sasa mimi nitampa mwenyekiti hili atutafutie watu watatu ambao pengine wana maswali. Wa kwanza kama watakuwepo, kama hakuna tutashukuru zaidi.
Yanazidi matatu. Taanza na Kubenea, Kulangwa, Kido, Marwa na dada hapo.
Mwenyekiti, Mwenyekiti, nakushukuru.
Hivi niliona kama Kikeke naye alikuwa ananyosha mkono. Ila akawa ananyosha kama anajikuna hivi.
Mwenyekiti, nakushukuru. Naitwa Saidi Kubenea. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nimekusikia na kwa kweli binafsi nimefarijika kwa kauli yako binafsi. Lakini haya mambo ya chokochoko katika hii nchi yamekuwepo kwa muda mrefu, na historia inaonyesha hata Zanzibar kulikuwa na mambo kama haya kwenye miaka tokea uchaguzi wa mwaka 95 mpaka miafaka miwili mitatu iliyofanyika. Na nyinyi mlikuwa na mazungumzo na vyama vya upinzani hususan Chadema. Lakini katikati ikaripotiwa pia hayo mazungumzo yamevunjika au yameteteleka. Na baadaye kwa sasa kunaonekana kuna hofu na kutokuaminiana kati ya chama tawala na vyama vya upinzani. Juhudi za CCM kuhakikisha mazungumzo hayo yanarejea ili kujenga kuaminiana na kuondoa chuki miongoni mwa jamii zikoje?
Mwenyekiti mwingine ulioagiza?
Kulangwa.
Asante Katibu Mkuu. Asante Katibu Mkuu. Naitwa Joseph Kulangwa, natoka Raia Mwema. Umezungumzia kuhusu ultimatum ya Chadema. Nitaka kujua endapo siku hiyo itafika na matakwa yao hayajatimizwa, unasemaje? Waendelee au wasiendelee? La pili, huoni kwamba kauli ambazo huwa zinatolewa na baadhi ya vijana wa CCM ndio zinafanya watu wakawa na mihemko? Kwa sababu kuna watu wanatoa kauli ambazo zingine zinaelekeza kabisa kwamba kuna utekaji wanafanya wao na wanatishia wananchi. Hilo sijui unalisemaje. La mwisho, Chadema wanataka wachunguzi kutoka nje kama Scotland Yard waje wafanye uchunguzi. Je, mnaliafiki hilo?
Kido.
Asante, jina langu ni Hafidh Kido. Hongera kwa maneno ya kijasiri sana ambayo umeyazungumza. Na gusia wakati tunapoweka nukta kwamba ni jambo la hovyo sana kwa mwananchi kuishi kwa hofu. Hiyo hali sasa hivi ndio ipo hivyo. Sasa wananchi wamewaamini, wamewakabidhi nchi kubwa kama hii kuwaongoza. Watarajie nini kwamba ule urafiki kwamba mtu akimuona polisi amkimbilie badala ya kumkimbia? Kwa sababu tulivyoelezewa namna watekaji walivyokuja, walikuja kwa sura ya jeshi la polisi, wamekuja na pingu, wamekuja na silaha. Na tunaamini mtu ili aweze kutumia silaha lazima awe trained. Kwa hiyo hawa wengine ambao wanamiliki silaha bila kinyume na halali na wala si askari, Chama cha Mapinduzi kinazungumzaje?
Huyo ni watatu mwenyekiti, tutafute wanne.
Hao wawili hao. Maru anaweza kaanza au Dada?
Kikeke ananivuta shati lakini najua tapata nafasi.
Kikeke atamalizia baada ya hao wawili. Mheshimiwa Katibu Mkuu hajashindwa kujibu maswali.
Mimi nina maswali mawili.
Jina.
Okay, naitwa Makrina, natoka Crown Media. Na maswali mawili. Mheshimiwa Katibu Mkuu, umesema kwa mujibu wanaofanya haya moja kwa moja ni adui wa CCM. Lakini umewatoa upinzani, umewatoa raia. Nani anaweza kuwa adui wa CCM ambaye anafanya haya yote kwa ajili ya kuichafua taswira ya CCM? Kama sio ndani ya CCM, je, ni nje ya CCM? Na kama ni nje, anaweza kuwa nani? Lakini swali la pili ni kuhusiana na maridhiano. Ukizungumza na viongozi wa upinzani inaonekana CCM ndio mnakwamisha maridhiano, lakini hapa unatuambia kwamba nyinyi mko tayari kwa ajili ya maridhiano. Nani mkweli kati yenu na tatizo liko wapi?
Asante. Mimi naitwa John Marwa, anatoka Jambo Television. Katibu Mkuu, mimi na maswali matatu manne, naomba uniruhusu ikikupendeza niulize. Swali la kwanza, wewe unataka Chadema na Watanzania waliamini jeshi la polisi, lakini Chadema inasema jeshi la polisi wiki mbili zilizopita jeshi la polisi limeisingizia chama cha Chadema kwamba wamekaa kikao cha Zoom kupanga kufanya fujo kwenye vituo vya polisi. Na Chadema wakaenda mbali sana wakasema kama kweli hili jambo lilifanyika, polisi watoe ushahidi. Sasa level ya jeshi la polisi kukisingizia chama cha upinzani kupanga kufanya uhalifu, halafu hapo hapo unataka chama hicho hicho kiendelee kuliamini hilo jeshi la polisi. Swali langu mimi ni kitu gani ambacho polisi haiwezi kufanya kama kweli ilifanya hivyo, na kama haikufanya, changamoto tunaitoa kwa jeshi la polisi ithibitishe. Swali la pili, unalalamika Freeman Mbowe kutoa ultimatum. Katibu mkuu, mimi naomba kutofautiana na wewe. Mbowe ametoa ultimatum kwa sababu ya unyeti wa swala lenyewe. Kitendo cha mauaji, utekaji, ukiachana na wanasiasa, wananchi wa kawaida huko mikoani, mwaka wa tatu huu, kila siku kesi za watu kupotea, kesi za watu kutekwa zinaripotiwa. Sasa huu tunazungumzia uhai, katibu mkuu. Kama kweli tunaamini kwamba kazi kubwa ya serikali ya kwanza ni kulinda uhai wa watu, kutoa ultimatum ya wiki moja, wiki mbili kukomesha haya mambo, kuna tatizo gani? Swali la tatu, polisi wamesema kule Moshi, IGP amesema wana usalama wa nchi, nchi iko stable kiusalama. Wewe hapa wakati unaanza ulisema hatuwezi kupuuza kwamba kuna vitendo vya kihalifu nchini. Contradict, yani polisi wao ambao tunaotegemea wanalinda usalama, wao wanatoka hadharani wanasema nchi iko salama. Chama cha Mapinduzi kupitia katibu mkuu wake wanasema kuna viashiria vya kutokuwa na usalama. Swali langu mimi kwako, je, nyinyi kama wasimamizi wa serikali hii mnaamini, mnaridhika na utendaji wa jeshi la polisi na vyombo vingine vya usalama? Asante.
Huyo ni mtu wa tano.
Sasa Keke,
Mwenyekiti anaashiria tumpe Kikeke. Kikeke hana maswali mengi, kwa moja, na baada ya hapo tutamkaribisha comrade aweze kurespond.
nitaomba nijazilizie nusu swali alafu ndajibu.
Na kama yatakuwepo mengine, kama
Asante sana Mheshimiwa Katibu Mkuu, swali langu ni moja tu kwamba kwa nini mmejitokeza sasa hivi? Matukio madai ya watu kutekwa yamekuwepo yakiendelea kwa muda kidogo. Imechukua kifo cha mtu nyinyi kuja kutoa tamko. Pengine mngetoka mapema zaidi tukaweza kuokoa maisha ya mtu.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi swali langu ni dogo tu. Uchunguzi umeagizwa kwamba ufanyike haraka. Haraka ni relative. Inaweza kuwa miaka miwili haraka, mitatu haraka. Ukomo ukoje wa huu haraka? Ni wiki moja, mbili? Lakini pia wanaochunguza ni kina nani? Maana kwa kawaida tumekuwa tukitajiwa timu ya wachunguzi linapokuwa tukio kubwa kama hili. Lakini tunaambiwa uchunguzi umeanza, hatujui nani anayechunguza na hilo limekaaje.
comrade, karibu.
Nawashukuruni sana kwa maswali yenu mazuri na nitayajibu kama ifuatavyo. La kwanza, imeelezwa swala la mwafaka kwamba kumekuwa na mwafaka Zanzibar ambao kwa maoni ya msemaji umeleta tija kubwa, na kwamba pengine alizani hali hiyo ikifanyika na upande wa jamhuri itajenga imani kati ya vyama vyetu. Nataka nitumie nafasi hii kuwahakikishieni kwamba tumeanza mazungumzo yasiyo rasmi na vyama vingine. Hata baada ya mgogoro wa Mbeya, mimi nimekaa na viongozi wa vyama vingine vikubwa vya upinzani kuangalia jambo gani lilifikisha kule na kwa nini tusirudie tena mazingira yale. Kwa nataka niwahakikishieni kwamba commitment yetu ya mazungumzo, dhamira yetu ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendeshwa kwa misingi ya kuzungumza na kuelewana, tunaitekeleza kwa vitendo. Lakini pia tumeanza mazungumzo na ACT ya kuimarisha yale yaliyofikiwa huko nyuma, na yenyewe tumeanza yasiyo rasmi na karibu siku za karibuni tunaanza yaliyo rasmi. Muda rasmi wa kutaarifiwa utakapofika mtaambiwa, lakini yote kwa upande wa vyama hivi vya Chadema ni mimi na ratibu, lakini vile vile kwa upande wa ACT ni sisi makatibu wakuu tunayaratibu.
Kwa katika hili niwahakikishieni kwamba na nia yetu ni kujenga kuaminiana, na zoezi la kujenga kuaminiana linaweza lisikamilike mara moja, haliwezi kuwekea ultimatum, au sio? Imani inajengwa, inakuwa. Kuna mazingira sisi tunasema pengine huyu wa Chadema tukikaa naye hatutaweza kuongea tukaelewana, pengine mtubadilishie mtu. Maana kuna mwingine anaingia kwenye mazungumzo toka siku ya kwanza amepania kwamba haya mazungumzo lazima yavunjike. Sasa mtu wa vile hamwezi kufanya naye mazungumzo ya maana. Hata sisi kwenye chama chetu tunapochagua watu wa kwenda kwenye mazungumzo sasa hivi tunaangalia kwa makini nani ana nia ya kweli ya kuzungumza. Na wakati mwingine mnazungumza kidogo kwa uchache, jamani kuna jambo hili mnaonaje? Alafu mnasikilizana. Kuna mwingine anayeinuka sasa, hawa wapuuzi kabisa, kwa nini tuongee nao? Huyu ni tatizo, tusimpeleke huko. Kwa hiyo tunapimana. Kwa hiyo nawahakikishieni kwamba tunachukua hatua. Concern yako kubenea umuhimu wa kujenga kuaminiana tunaichukua very serious. Lakini Kulangu ameniuliza kama hii ultimatum waliotoa waendelee au wasiendelee. Katika hotuba ya mwisho ya mwenyekiti Mbowe kwa watu wake alisema moja ya maneno ambayo nimemkoti, ameyasema vizuri sana. Akasema hivi: ni muhimu sana katika mazingira ya hasira kujiepusha kufanya maamuzi. Alafu baadaye akasema maazimio yao 10. Alafu akasema tumekasirika sana. Tafsiri yake maazimio yametoka katika mazingira ya hasira pia. Kwa hiyo wito wangu kwao, hebu wapoze kwanza hasira afu wakae tena kupanga maazimio ili waamue yale ambayo yanatija kwa taifa letu. Lakini kuna mwingine akasema kauli za viongozi wetu wakati mwingine zina, hasa wa UVCCM, wakati mwingine zinafanya watu waamini kwamba wanahusika kwenye mambo haya. La kwanza, sisi tunachukua hatua. Nadhani mnajua toka nimekuwa katibu mkuu, mtu akitoa kauli za kipuuzi mimi naruka naye dakika moja. Na tunachukua hatua kwa kweli. Wengine wanaitwa kwenye kamati za maadili, wengine wanapewa adhabu kwa kauli za kijingajinga. Lakini pia kuna wakati mnajua huyu kateleza tu hakukusudia. Kwa mfano katika hotuba yake juzi Mbowe akasema atakayekiuka haya tutapita naye. Watu kuteka. Lakini baadaye watu wamegundua, na yeye mwenyewe akasema jamani, sijamaanisha tutawateka. Sasa pale ni wakati kapata ile mwamko wa kugundua kwamba hiki kinaweza kikatafsiriwa ni vibaya. Kwa hiyo akarekebisha hapo hapo, simaanishi kuteka watu. Angenyamaza vile vile watu wabaya wangeteka watu kesho yake. Afa sisi Mbowe aliahidi. Sasa ndio maana kauli kutoka kwenye vyama mbalimbali lazima wote viongozi wote sisi wenye nafasi za juu zaidi tukumbushe wenzetu muda wote kwamba kauli moja tu inaweza ikaleta madhara makubwa katika nchi. Umeongea issue ya kusaidiwa na wachunguzi kutoka nje. Kwa vyovyote vile hiyo ni mandate ya serikali, kwa sababu swala la usalama wa raia kwa mujibu wa katiba liko chini ya serikali. Serikali ikihisi kwamba inapungukiwa nguvu na inataka kuongeza nguvu kutoka nje katika uchunguzi, sisi kama Chama cha Mapinduzi tutaunga mkono serikali yetu. Kwa sababu tunachotaka sisi ni wahusika wapatikane kwa gharama yoyote. Kwa hiyo hatuna tatizo na njia itakayotumika kuwapata. Tunataka wapatikane, wachukuliwe hatua za kisheria, mambo haya yakomeshwe. Alafu Kido kaongelea habari ya hofu ya raia, na ni muhimu kujenga imani na kubaliana nayo. Lazima tushirikiane, tuonyeshe katika nyinyi waandishi mna taarifa nyingi sana kuliko mtu yoyote. Kwa mfano, ukitaka kumwaminisha kila raia wa Tanzania kwamba kila polisi hafai, hivi unamsaidia unamharibia? Ukifika mahala, mimi naonaga wakati mwingine vinatoka vitu, kakosea daktari mmoja mahali, amekufa mama mjamzito, basi inaandikwa maneno madaktari wote wa Tanzania hawafai, hawafai, hawafai. Sasa hebu fanyeni assumption kwamba raia wote wasuse kwenda hospitali, nini kitatokea? Ni vifo tu kwa raia, uongo kweli? Kwa hiyo lazima tunajenga, yani wanasema lazima watu wenye matatizo tuwatenganishe, washughulikiwe kwa matatizo yao, tusiwagandamize watu wote kwa sababu ya matatizo ya watu wachache. Kuna watu wanapita huku, kuna watu wengine hawajawahi kuwa kwenye gazeti lolote, hawajawahi kuandika story yoyote. Jana tu nilikuwa nimepata dokumenti moja, mtu kajidai mwandishi wa habari, amepeleka barua kwenye taasisi mbalimbali za serikali Kwamba CCM imemtuma kuandika makala kila ukurasa achangiwe. Sasa mimi nitoke hapo niseme waandishi wote wapuuzi, wakati huyu ukitazama tunajua huyu sio mwandishi, huyu ni mpuuzi tu, tapeli, kaishiwa hela, anatafuta njia ya mkato, au sio? Kwa hiyo lazima mambo haya yachunguzwe kwa makini. Makrina anasema tumesema CCM haihusiki, Chadema haihusiki, polisi hawahusiki, sasa nani wanahusika? Na mimi narudia kusema watu wabaya wanaweza kuwa Chadema, wanaweza kuwa CCM, wanaweza wakawa polisi, lakini watafutwe hao watu wabaya na watafutwe kokote waliko, na tunapowatafuta tusione aibu yuko wapi, lakini watafutwe kwa njia sahihi, tusiwasingizie watu. Jambo hatari kuliko yote ni kusingizia watu. Tukianza tu kujenga utaratibu wa kusingiziana, tutajenga taifa moja la ajabu sana. La maridhiano nimelisemea, wamesema kuna malalamiko kwamba CCM ndio inakwamisha. Kwa upande wetu nataka niwahakikishie tutafanya kila lililo ndani ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba mazungumzo yanaendelea kuwepo, na namaanisha ninachokisema. Alafu huyu mmoja akasema amesema kuhusu ultimatum ya Freeman Mbowe, na amesema kwamba yeye anatofautiana na mimi. Na kusema ukweli, kama kuna jambo limenifurahisha ni yeye kutofautiana. Ndio tunajenga demokrasi. Kwa hiyo mzee udumu, endelee kutofautiana, ndio tunajenga nchi yetu. Hatuwezi tukifika mahala wote tuna mawazo sawa, mjue tumekaa kama matofali tu, hatuna tofauti na matofali. Kwa hiyo umuhimu wa kutofautiana ili kujenga nchi yetu upo, na katika wakati mwingine itasaidia. Tukikutana baadaye kwenye chai utaniambia kwa nini unatofautiana mimi, nitaona kama na mimi naweza nikaungana na wewe, au sio? Halafu amesema kwamba IGP amesema nchi iko stable, na sisi tumesema kumetokea hofu. Sasa unajua mimi nimewahi kuwa waziri wa mambo ya ndani. Kwa hiyo IGP anachotamka yeye na ninachotamka mimi vinaweza visiwe sawa, kwa sababu mimi naongelea hofu iliyopo kwa jamii kama kiongozi wa kisiasa. Yeye anaongelea idadi ya matukio ya uhalifu akilinganisha mwaka jana na mwaka huu. Ndio maana nimewaambia katika watu waliopotea katika miaka mitano ni 151 na waliopatikana ni 141. Yeye anaangalia hizi takwimu, mimi kiongozi wa kisiasa naangalia hofu za wananchi nini. Kwa hiyo kwa upande wake yuko sahihi kwa takwimu zake, na kwa upande wangu niko sahihi kwa kama kiongozi wa kisiasa. Kiongozi wa kisiasa sisi tunataka hisia za watu wetu. Watu wetu wanahisi wako salama au hawako salama. Kwa hiyo nasema hakuna jambo lolote kubwa, ni kuwaomba tu polisi wajitahidi nao kuhakikisha kwamba wanawapa watu wetu moyo ili waone kwa vitendo kwamba jeshi lao lipo katika kuwasaidia. Halafu Kikeke anasema kwa nini hamjasema siku zote, mmeamua kuongea leo? Na hakika hata nyie mmetamani niongee leo. Sababu unaongea pazuri wakati joto limekolea, mchuzi wa mbwa unywewa ungali moto. Au sio Kikeke? Kwa hiyo leo ndio hasa na nyinyi mngeshangaa mambo ya leo ningeongea mwaka jana, sio? Kwa hiyo leo ndio ilikuwa siku nzuri, wakati kuna mambo ya muhimu wamesema, wameongea kwenye nchi yetu watu wazito. Mimi kuna watu nawaheshimu sana, kina mtu kama Mbowe Mnyika nimekuwa nao, Tundu Lissu nimekuwa nao kwenye bunge muda mrefu, naheshimu uwezo wao, nimefanya nao kazi vizuri. Wakiongea wale sichukui wepesi wepesi, na ndio maana pima kila kauli. Ndio maana Mbowe anaposema kwamba jambo kubwa likitokea usikasirike, tulia kwanza, hasira zipungue, ndio ukafanya maamuzi. Pale na mimi nimejifunza jambo pale, umeelewa? Sema tu akanistua kidogo aliposema sasa maazimio 10, alafu baadaye akasema tumekasirika sana. Sasa tunakwenda tunajifunza kila siku, tunakwenda tunajifunza. Haya, Mwenyekiti yeye kasema uchunguzi wa haraka. Haraka ni tafsiri yake nini? Labda angesema ingekuwa wiki mbili, wiki moja, siku tatu, siku nne. Kwa mwenyekiti, nakumbuka wewe mwanasheria eh? Katika mambo haya ya sheria haya, moja ya mambo ya hatari sana ni kulazimisha uchunguzi wa masaa, kwa sababu mwisho yule anayefanya uchunguzi atatafuta watu wa kusingizia. Tunachoweza kusema ni kwamba wanaofanya uchunguzi wafanye hivyo professionally, wafanye kwa weledi, wahakikishe kwamba anayepatikana kwa tuhuma ni kweli yeye ndio muhusika. Hii habari ya kuja kumuomba radhi mtu baada ya miaka 20 haina maana. Nimesema pale, narudia. Kwa hiyo nasema si tunachosisitiza ni kile alichosema rais na mwenyekiti wa CCM kwamba uchunguzi ufanyike haraka, tupate majibu haraka, hatua zichukuliwe haraka, watu wafikishwe kwenye vyombo vya sheria. Kosa kubwa kuliko yote tunaweza kufanya ni kuwaambia mfanye uchunguzi kwa siku mbili au kwa siku tatu. Mwisho katika kuharakisha uchunguzi wao watasema alionekana maeneo yale mwenyekiti wa jukwaa la wahariri akiwa ameongozana na katibu mkuu wa CCM. Kumbe wanataka kumaliza kama wasiingie kwenye lawama. Kwa hiyo nadhani ni jambo kubwa kuhakikisha kwamba haki inatendwa. Msingi wa amani katika nchi ni haki. Msingi wa amani katika nchi ni haki. Lazima tuvishajihishe vyombo vyetu vyote vya sheria vitende haki kwa nguvu zao zote, na inapofika swala la kutenda haki kusiwe na compromise, kusiwe na muhali. Jambo la haki ndio liwe jambo kubwa kuliko yote. Nawashukuruni sana.
Asante, na imani yangu kwamba yote ambayo tulitamani kuuliza tumeuliza, na muda